Pamoja.
Wakili mmoja kutoka kaunti ya Uasin Gishu sasa amejitokeza kumsaidia mvulana mmoja wa darasa la 7 kutoka eneo la Kapsaos, kaunti ya Uasin Gishu baada ya madai ya kupigwa risasi na afisa wa polisi. Haya yanajiri baada ya KTN News kuangazia kisa cha Adan Abdirahman. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Miezi miwili baada ya runinga ya KTN kuangazia kisa cha Adan Abdirahman, mvulana wa miaka 15 aliyepigwa risasi tumboni na maafisa wa polisi waliodaiwa kulilinda gari la moshi lilokuwa limepakia ngano katika eneo la Kapsaos, kaunti ya Uasin Gishu. Hatimaye nyota ya heri imemwangazia Adan. Simon Lilan, wakili mmoja wa Eldoret, amesema kwamba aliguswa na taarifa ya Adan kiasi cha yeye kuhisi kwamba anahitaji usaidizi wa dharura, hivyo kujitolea kusimamia kesi na matibabu yake bila malipo yoyote.
I have heard that since that shooting, nothing has been done. There has been no follow-up by the government.
Mbali na hayo, familia hii imeitaka halmashauri inayoshughulikia uhusiano wa polisi na raia, yani IPOA, kumchukulia hatua afisa aliyetekeleza ukatili huo.
Kwa sababu serikali yetu ni mpaka isukumwe. Hawawezi kuona hii ni haki, mtoto apatiwe haki yake. Wakili atawasukuma na inshallah Mungu atampa nguvu na atafaulu. Asante.
But we want the young man to be compensated for that careless and reckless shooting by a police officer.